Ilikuwa ni siku ya kipekee sana katika familia hii ambapo inaishi watu watatu: John, baba yake pamoja na mama yake. Kwa kweli wanaishi maisha ya upendo sana. Lakini siku hii ilikuwa ni ya kipekee sana sana sana. Baba yake John ni mtu ambaye anafanya kazi ngumu sana katika kiwanda. Yule mtu ambaye anatumika kubeba mizigo ya kuingiza kiwandani na kutoa mizigo kwenda kwenye gari na kuisafirisha. Anafanya kazi ngumu, lakini mshahara wake ni mdogo sana, mdogo sana. Jiulize, mtu mwenye familia kwa siku analipwa shilingi 8,000. Kwa kweli ni maisha magumu alikuwa anaishi, na alikuwa anaishi uswahilini yeye na familia yake. Cha kipekee katika familia hii ni utulivu wa hali ya juu, amani, upendo imefanya familia hii iwepo nzuri sana. Hapa nimejifunza kitu kwamba kwenye maisha hatuhitaji kuwa na hela ili tuwepo na furaha. Jumapili tu ndiyo baba atokage nyumbani, lakini Jumatatu mpaka Jumamosi anaenda kazini na anarudi usiku sana. Ilikuwa ni hali ya kawaida kwenye familia hii. Jumapili baba huyu akikaa nyumbani, kwa kweli alikuwa anafanya kitu. Yeye muda wote anacheza na mwanae na wanaenda beach, kwenye beach za bure. Yaani kama unafahamu beach za bure ambazo zilipiwi, yani kimaanisha kama vile Coco na kadhalika. Hivyo alikuwa anaishi kwa upendo na familia yake kwa kweli. Walikuwa wanapata kidogo sana, lakini ni familia yenye upendo. Mtoto alikuwa anaumia sana baba yake anapochelewa kurudi nyumbani, kwani hata akikaa dakika moja na baba yake ni furaha kubwa kwenye maisha yake, haitakaitokee. Kwa kweli walikuwa wanapendana sana na walikula kidogo walichokipata. Siku hii ilikuwa ya kipekee kwa sababu gani? Siku hii baba alirudi kutoka kazini akakuta mwanae amekaa hajalala bado, na sio kawaida. Siku hii ilikuwa ya kipekee kwa sababu gani? John toka aamke asubuhi alikuwa hana raha. Ni mtu kukaa sehemu moja, hakwenda kucheza kwa kuwa ilikuwa ni Jumamosi, hakwenda shuleni. Sio kawaida yake, alikuwa amekaa tu kama mtu ambaye anaumizwa na kitu. Mama yake, kama unavyofahamu akina mama, kwa kweli akina mama wana kipaji cha kipekee. Mama anamjua mwanae kuliko baba siku zote. Mama alihisi mwanae hayupo sawa. Alimfuata mara tatu na kumuuliza, lakini John alikiri yupo sawa. Wakina mama wakimgusa mwanao wanajua kwamba anaumwa au haumwi. Akamgusa sehemu za taya, akaona kweli hana joto wala hana homa aina yoyote. Mara nyingi watoto wakiumwa wanakuwaga na homa mara nyingi. Alibaini kwamba mwanae hana tatizo hilo, lakini alihisi labda anasikia maumivu sehemu yoyote. Aliamini mwanae hayuko sawa, lakini aliumia kwa sababu gani mwanae ameshindwa kumwambia ukweli. Maana yake hakuwa kawaida. Siku hii John alishindwa hata kula. Alikuwa anawaza tu, muda wote ameshika tama. Mama yake aliumia sana. Mama yake alijitahidi kupika chakula ambacho John anakipenda kwa kuharibu bajeti yao ili tu mwanae afurahi, lakini mwanae hakufurahi. Wanakulaga wali mara moja kwa mwezi kwa sababu ya gharama, lakini leo aliamua kupika wali tu ili mwanae afurahi, lakini mwanae bado hakufurahi. Ilifika saa 4 ya usiku, mpaka muda huo John hajalala, na sio kawaida ya John. Mara nyingi John analaga saa 2, lakini siku hiyo hadi saa 4 hajalala. Alikula chakula kidogo sana kuliko siku za kawaida. Ilifika saa 5, baba yake alifika nyumbani kutoka kazini, akamkuta bado John amekaa kwenye kochi na mama yake. Mama yake alikuwa analia. Mama yake alikuwa analia kwa sababu anaona mwanae anaumwa, lakini hajui anaumwa nini. Mama alipomwona baba amefika, mama akaenda chumbani, akamwacha John na baba yake pale. John alimuuliza baba yake maswali ambayo alimkera. Alimuuliza baba yake, "Baba, kwa siku unaingiza shilingi ngapi?" Baba yake alighadhibika sana. Kwa nini unauliza swali kama hilo John? Baba yake hakujua hali ya John. Maana yake amerudi tu kutoka kazini kama kawaida. John akamkumbatia baba yake, akambusu, lakini baba yake japokuwa alishtuka kwa nini hajalala muda huo, lakini alifikiri tu labda mwanae kammisi. Baba yake alijibu ile swali kwa ghadhabu, akamuuliza, kwa nini unauliza hilo swali? Nenda kalale chumbani kwako haraka. John akaenda kulala, lakini baba yake roho ilikuwa inamuuma, kwani John haijawahi hata siku moja kumuuliza swali kama hilo. John akarudi akamuuliza tena baba yake, "Baba, unaingiza shilingi ngapi kwa siku?"
Kwa hasira akamwambia, mimi naingiza 8,000 nikilipwa siku nzima, labda wewe kipenda analipa 9,000. Kwa hiyo mimi ndio naingiza, naomba usiniulize tena swali kama hilo. Akamkemea mtoto wake. John akamwambia baba yake, baba, naomba uniazime shilingi 5,000 tu. Baba yake akakasirika, nikuazime 5,000 au nikupe 5,000? Akasema, baba, naomba unipe 5,000. Baba yake akakasirika sana, akamwambia, nikupe 5,000 kesho nitakula nini? Unaona kuna hela za kuchezea hapa. Nikupe 5,000 kanunue midoli yako ukachezee tu. Haujui utakula nini, haujui ada, haujui chochote. Enda kalale huko. John akaenda kulala. Ikumbukwe sana, baba yake anampenda sana John. Baba huyu anampenda sana John. Akiwa anakula pale akawa anaumia roho kwamba kwa nini mwanae anamuuliza maswali kama hayo. Lakini kitu kimoja kikamwingia akilini kikamwambia kwamba haijawahi kutokea John kukuuliza swali kama hili. Haijawahi kutokea John kukuomba hela hata ya kula shule ile unaompaga mwenyewe. Akawa anaumia sana. Kwa kweli baba yake akamfuata John chumbani, hata hajamaliza kula akamfuata John chumbani kwake. Akamuuliza John, kwa nini umeniuliza swali kama hilo? John akamwambia, nilikuwa nataka tu kufahamu baba. Baba yake akamwambia, hii hapa 5,000 ulioniomba. John akapokea. John akafunua mto wake, chini ya mto wake akatoa kapochi kadogo. Ako kapochi kalikuwa kana hela, kalikuwa na takriban shilingi 4,000. Baba yake alikasirika sana, kumbe una hela, umetoa wapi kwanza hela? Afu unaniomba tena hela nyingine. Baba yake akasirika kwa anataka kuondoka. John akamwita baba yake akamwambia, baba tafadhali naomba usiondoke. Baba yake akarudi, nini? John akamwambia, baba, hii hapa jumla nimefurahi sana umenipa shilingi 5,000, imefika shilingi 9,000. John alikuwa analia. Akamwambia, baba, nilikuwa natafuta hela ili nikulipe siku yako nzima ili usiende kazini, ukae na mimi tucheze, tufurahi kama Jumapili. Baba yake aliumia sana. Akamkumbatia John, akamkiss, machozi yakiwa yanamtoka baba yake. Baba yake aliamini kwamba John alikuwa yuko sawa 100%, kwani kila siku hawezi kuonana na John. Anaondoka asubuhi sana na anarudi usiku sana John akiwa amelala. Aliona kwamba hapati muda wa kukaa na mwanae. Aliona kwamba mtendei mwanae haki hata kidogo. Ikumbukwe sana katika maisha inahitajika tutoe muda kwa watu tunawapenda, lakini tunatoa muda katika kazi zetu kuliko kwa ndugu zetu, familia zetu. Ikumbukwe sana kwamba kazi unaoifanya, endapo ukipoteza maisha, itachukua muda mchache tu kumtafuta mfanyakazi mwingine kama wewe, lakini itachukua miaka na miezi kwa mpendwa wako, kama rafiki yako, kama mama yako, kama familia yako, kama mwanao. Kwa hiyo ukumbuke mtu muhimu pia kwenye maisha yako ni familia yako, ni watu wako karibu wanaokupenda na sio kazi yako tu. Kwani ukiondoka, miaka yote watatumia kukufikiri na kuona pengo lako. Tumia muda kwa mtu unayempenda. Msimuliaji wako ni Emanuel Kulaya. Namba zangu 0758018597. Asante. Usisahau kusubscribe channel yangu YouTube Emanuel Kulaya au Kulaya Simulizi. Zote ni channel zangu hizo za simulizi. Najua umejifunza kitu. Asante.